Tony, hivi jana uliongea na Jessica? Hapana, kwa nini umeuliza? Alinitafuta na simu, ulikuwa ni usiku sana. Akaniuliza labda kama nitakuwa najua wewe umeshinda wapi. Unajua jana nilikuwa na Aileen, alinibana sana, kwa hiyo nilichoamua kufanya nikaamua tu kuizima simu yangu na kuiweka iwe kimya isiite. Lakini blaza, si ulisema umemwacha? Haya bwana yangu macho, ngoja nazisubiri hizo 40 zifike. Ila kuna siku lazima tutawagonganisha, na vile jinsi ninavyowajua wale, sidhani kama utatoka salama. Hapana, ni vigumu sana hiyo kutokea, lakini anyway, afu nimekumbuka nilikuwa na maahadi na Jessica, saizi ngoja nikamwone. Kuna sehemu tulipanga tukakutane, mdogo wangu nadhani ni kesho, na mimi safari hapa nimeahirisha. Kwa heri mdogo wangu, nenda kamsalimie Doto mara tu utakapofika nyumbani, mimi naenda. Ah, sawa, mimi hapa nasubiria tu usafiri, ikipita daladala ni sepe zangu. Nenda kamsalimie pia Jessica, ila sasa hivi na mtihani, nikituma salamu lazima nitume kamsalimie Jessica, kamsalimie Aileen. Ah, yote yapo juu yako. Nimekaa hapa muda mrefu sana, hajanipigia simu wala hajaniambia kitu chochote, lakini si bora tu angeniambia kama aje. Ah, wanawake bwana. Amependeza sana, lakini Aileen naye ananipenda sana, hilo natambua.
Hapana Tony, siwezi kuja kaa hapo. Tafadhali, labda tungetafuta sehemu nyingine tuweze keti.
Hapana, sikukusudia tukae hapa. Nahisi mahali pazuri zaidi niliandaa ni ndani ya hiyo restaurant. Asante sana mpenzi kwa kuja. Ningependa nikuhagi.
Nakupenda sana Tony. Nakupenda mpenzi wangu.
Okay, you are welcome mpenzi. Love you too.
Wow Tony, siku zote huwa unafikiria mahali pazuri zaidi na mahali tulivu zaidi ambapo unaweza kumpeleka mpenzi wako. Nakupenda sana Tony.
Asante mpenzi kwa kujali hilo, maana wewe ndio kila kitu. Unajua mara nyingi wewe hunifariji na kuniambia ukweli wa yale mema yote ninayokutendea kwako bila kukwepesha hata moja wapo.
Aha, Tony wewe siku zote unajua huwa mkorofi, afu hujui kama kuna watu wengi.
Unadhani kuna mtu ambaye atajali labda mimi na wewe nini tunafanya zaidi? Kila mmoja hapa amekuja yupo busy na mambo yake. Anyway, kikubwa zaidi tumekuja hapa ili tuweze kula na kunywa. Okay, ningependa uagize wewe nini unapenda na mimi nitakukopi kama vile utakavyoagiza wewe.
Ah, hapana, unajua leo hii ningependelea zaidi mimi kunywa, sio kula. Ah, mimi nitakunywa cocktail. Cocktail nadhani itanifaa zaidi.
Wow, na mimi pia nilitarajia lazima utakuwa umependa cocktail. Na kama umependa cocktail, let me think about color. Ningependa tutumie cocktail nyekundu, maana ndio kwangu mimi nahisi ina ladha zaidi. Okay, ngoja niende nikaagize kwa mhudumu. Ah, dada samahani, nilikuwa naomba uniletee cocktail nyekundu kwenye meza ile pale, lakini umependeza sana ujue. Sijui unaitwa nani mwenzangu?
Grace ndio jina langu. Samahani kaka kwa kukucheleweshea huduma. Wala usijali nitakuletea hapo ulipokaa. Asante pia kwa kuniona nimependeza.